Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Akaunti yake bwana ile nadhani ndo imeenda mazima. Ila akaunti yake aliyokuwa anaihangaikia nadhani imeenda mazima. Haitarudi tena. Kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyozungumza takriban wiki imekata, akaunti haijarudi. Leo ni siku ya 6, akaunti haijarudi. Kwa hivyo inawezekana wale watu ambao walikuwa wanasema kwamba bwana sisi ni maiti, haiwezekani uchafue viongozi halafu nchi kama nchi iendelee kukuchekea. Pana, haitokaa, iwezekane hiyo. Kwa hiyo wakasema bwana lazima tutakufanyia tu cha kukufanyia akaunti yako isepe. Na kweli akaunti yake bwana mpaka sasa hivi ukiangalia haipo. Pita jaribu kuangalia pote, hakuna account. Amebakiza akaunti zake tu zile mbili, ambayo ya kwanza ambayo anaitumia sasa hivi ni hii ambayo ni Mange Kimambi 81, kuna Mange Kimambi 80. Kwa hiyo ambayo anaitumia sasa hivi ni hii ya Mange Kimambi 81. Lakini pia Mange Kimambi anashukuru vile ambavyo watu wanampigania kwenye peji huko za Instagram. Ilikuwa ni juzi by the way, naweza kukuletea hii story kwamba mashabiki wa Mange Kimambi wameweza kwenda kwenye account ya Instagram ya Instagram, kwenye account ya Instagram ya Instagram. Wakaanza kufoka kwelikweli kwamba bring back Mange Kimambi, free Mange Kimambi, Mange Kimambi account. Kwa hivyo Mange Kimambi akawa anafurahi sana na kusema oh my god, kiukweli mpaka machozi ananitoka, siamini wa Tanzania mnanipigania kiasi hiki, kuwa page yangu irudishwe. Sidhani kama Instagram wamewahi kuona anything like this. I say mpaka najihisi mimi ndo rais wa Tanzania. Anasema kwamba I love you guys so much. Thank you for supporting me. Anasema hatujawahi kushindwa vita. So ya huo ulikuwa ni ujumbe wa Mange Kimambi. Huyu akaja akasema tunaomba picha au sanamu la Mange Kimambi liwekwe makanisani na misikitini, ikiwezekana mpaka Ikulu, liwepo na mashuleni na utengwe wimbo wa Mange Kimambi utumike mstarini kabla ya wanafunzi kuingia madarasani, ikiwezekana. Haya bwana, huyu akaja akasema pia kwamba tusipofanya hivyo umbea original tutapata wapi aisee? Anasema maana huko kwingine tunalishagwa tu matango poli, lazima tukupiganie, rudi tupate raha, hakuna insta bila wewe dada. Yaani tumepoza humo ni balaa. Hakuna kusikia heka heka za kuchafua hali za hewa wala nini. Anasema tumesha kumisi walai. Yeye akaja akasema kwamba anasema kwamba kuna comment nimeona wanasema kwamba bora ufungiwe akaunti yako, kwamba bora wasifunge akaunti yako, ifungiwe akaunti ya Doto Magari. Yakaja akasema tunazidi kukupambania, ukifunguliwa na mimi uniani block kule kwingine. Anasema nakuomba sana dada Mange. Huyu akaja akasema watu wengi wanaokuchukia ni mastaa ambao wao ndio machawa. Huyu akaja akasema pia kwamba hamna mtu anakupenda, Watanzania wamejaa njaa tu na kupenda unafiki na umbea juu ya maisha ya watu. Ukiwapa hivyo utaona wanakupenda, lakini in fact hawakupendi hata kidogo. Wewe endelea, 40 yako yaja soni. Huyu akaja akasema pia kwamba alafu Mange Kimambi hatutaki kutoka. Ana maana gani huyo? Kwa sababu kwamba bora tukose umeme kuliko kumkosa dada wa taifa. Yeye akaja akasema ngoja msiba kwanza uishe, tuna kikao na haya mapenzi. Yakasema kwamba jamani, tuko msibani, jamani, tuko msibani bwana, acheni ujinga. Yakasema kwamba nyie hivi leo mmekula pilau, hakikisha unatumia mchele mzuri kutoka kwetu. Kwa sababu kwamba wajawazito wote tembelea ukurasa wangu. Yakasema kwamba mimi nawapenda na mambo yao. Kwa sababu kwamba kuachana ni kazi aisee. Yakasema kwamba mganga ana dawa. Mganga ana dawa aisee, na mganga kajiganga. Yakasema kwamba hawa hawatakuja kuachana. Kwa sababu kwamba ila hawa jamani, tuwaache tu, tupunguze ushauri. Kwa sababu kwamba hadi kifo kiwatenganishe hawa. Kwa sababu kwamba wacha tu niwe mtaalam tu.
Yasa kwamba mbona yeye hajamtagi. Huyu akaja akasema kwamba acheni umbea jamani, hamjui anachokipata, naona hadi wanaume pia wana wivu. Sasa kwamba hawawezi kuachana hawa, wanatuchallengeigi tu. Akaja akasema nyie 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 nyie, tutaweka wapi sura zetu? Kwa sasa kwamba lakini mapenzi nimeishiwa nguvu. Kwa sasa kwamba ndo updates za msiba hizi jamani. Yakasema kwamba huyu Diva the Boss ni mgonjwa eh. Anasema Clouds hawakukosea kumfukuza. Kwa sasa kwamba muonekano mpya wa Diva the Boss after Eid, we uogopi? Yakasema kwamba nimeshtuka walai. Nani anaingiliaga mapenzi katika dunia hii? Haya, tuendelee na msiba. Kwa sababu kwamba mimi sioni tatizo kuliona pipa na mfuniko, pipa na mfuniko wake ni sawa tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, kumbe bado jamani watu wako pamoja. Kwa sababu kwamba kuku hizi zinatuchezea akili. Yakaja akasema kwamba jamaa mganga kweli huyu. Sasa kwamba wamerudiana tena, hii ndo kapo bora ya mwaka. Yakasema kwamba tukomeni kuingilia mahusiano ya watu. Kwa sababu kwamba washenzi tu hawa tumewachoka, tutawazaba sasa. Kwa sababu kwamba ila mganga hapa imegoma, kwamba ila mganga hajigangi hapa imegoma. Anasema ile mganga hajigangi hapa imegoma. Jamaa akamtuliza Diva, atakuwa na wateja wengi sana. Kwamba bwana ile kauli ya mganga hajigangi kwa Sheikh Abdurazak Salumu imegoma kabisa. Jamaa amemtuliza kinoma noma Diva the Boss. Yaani anasema kwamba sasa hivi jamaa ataanza kupata wateja wa kutosha kwa sababu watu wanaona dawa zake zinafanya kazi. Noma kweli kweli.
Take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.